Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Popote ulipo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika Kishki TV upate mambo mazuri, mambo yatakayotengeneza nyumba yako na kuistawisha nyumba yako na kuituliza nyumba yako. Naam, la tuadhib zawjatak bilghairati shadida, usimwadhibu mke wako kwa wivu mwingi, usimwadhibu mkeo kwa wivu mwingi, usimwadhibu mumeo kwa wivu mwingi. Usijiadhibu wewe mwenyewe kwa kuwa na wivu mwingi wa kupitiliza. Wivu wa kupitiliza ni ugonjwa, wivu wa kupitiliza ni umwehu, wivu wa kupitiliza ni sijui tuseme ni kitu gani, kitu kibaya tu, sio kizuri. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, usiwe unakaa ukaleta fikra wakati mwenzako hayupo, labda yuko kazini au umemwacha nyumbani, ukafikiria kwamba saizi kaingia mtu kule. Kuna watu wengine hawafanyi kazi vizuri, hawafanyi kazi kwa ufanisi kwa sababu ya wivu, kufikiria kule nyumbani alikotoka. Kuna watu walikuwa mpaka mtu anafagia pale mlangoni pale ili mke. Sasa jamani, ndugu hawaji kusalimia, majirani hawaji pale, hata wanawake zake yeye hata hatoki nje, labda kuna kitu fulani Huu sio hivyo mzuri, utamwadhibu mkeo na hakuna anayependa kuadhibiwa. Sasa pale ndo unapunguza mapenzi. Sasa judhurul mahabba taqtauha alisaa, mizizi ya mapenzi inakatwa na tabia mbaya. Wivu wa kupitiliza ni tabia mbaya, wivu wa kawaida ni tabia nzuri. Sasa tengeneza tabia nzuri, utengeneze upendo kwa mke wako. Kuwa na tabia nzuri ya wivu wa kawaida. Mumeo afanyeje? Mimi mwenyewe hapa mimi napenda mke wangu anionee wivu, lakini usipitilize. Ukipitiliza pia inakuwa ni tabu. Kwa sababu mke asipokuonea wivu utajiuliza, hapa mke wangu, mke wa watu. Unaona bwana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, usiwe na kuwazawaza vitu ambavyo havina msingi wala havina uswahihi, kumwazia mwenzako kwamba saizi kaenda sehemu fulani hivi, kaenda sehemu. Hapana, utaumia. Inna ba'dha dhanni ithm, wajtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm. Maana utaingia kwenye dhana suu dhanni, utaingia kwenye tuhuma na nini. Kwa hiyo lima alghaira, kwa nini wivu mkali namna hii? Kwa nini? Wivu gani? Waqad ikhtarta zawjataka lidiniha wa khuluqiha, wakati wewe umemchagua mkeo kwa dini yake, na wewe naye umekubali kuolewa na huyo mume kwa dini yake na tabia yake, Yani ni wacha Mungu, una wasiwasi gani wewe? Utajidhuru kwa upuuzi tu. Shetani anakushawishi, anakupa wasiwasi. Hapana, sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwa hiyo wivu mwingi wa nini? Mke yuko kwenye viwango, mume yuko kwenye viwango, mmechaguana kwa nini? Viwango vile vilivyowekwa na dini. Mke amechaguliwa ni ile fadhfar bidhati dini tarbati yadaka. Mume amechaguliwa idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dina fazawijuhu. Wasiwasi wa kunini? Labda una wasiwasi kutokana na hapo ulipomchukua, kama umemchukua sehemu ya wasiwasi, umekwenda kumchukua kwenye mziki, umemwona tu sokoni sokoni humo, njiani njiani tu, hata hujui kwao ni wapi nini. Na hawa watoto nao hawa pia wana nyi watoto habini na washika masikio, hebu taratibuni mahala, taratibuni wanangu mnaosoma vioni. Maana mtu akishakaa na mwenzake kwenye vinaitwa vile vikundi vile wanaita discussion zile, basi atampenda mtu kwenye discussion tu pale basi, na kwa sababu pale chuoni watu wanabanwa waswali na nini, basi mtu kashamuona mtu hapo tayari kashampenda, hajui kwao kukoje, tabia zake zikoje. Maana pale na yake kupenda atafanya nini? Kuna kule kuact, ana act kwamba ana tabia nzuri na hela yake kwa radhi awe na njaa, lakini akupe wewe, basi unaingia mzima mzima. Anakujaza namna hii, kama watu wanavyosema. Sizungumzie mambo ya mpira hapa, mimi siko Yanga wala Simba, mimi ni mwananchi tu wa Tanzania basi. Kwa hiyo muwe makini. Lakini umeshachukua mtu mwenyewe, mtu safi, una wasiwasi gani? Naam. Walam yarid minha ma yastad'i shakka au alghair, wala hakufanya jambo ambalo yani Linastahiki, yani kwamba linaleta hata shaka. Basi ni wewe tu fikra zako tu unakaa ukatafakari. La tuthiri ghairata zawjik. Sasa tunaingia sehemu nyingine, nazungumza na wewe dada, usitibue wivu wa mumeo, maana kuna wanawake wengine ndo wanaoamsha wivu. Yaambiwa aliyelala usimwamshe. Kuna wanawake ambao wanaamsha wivu wa waume zao. Mume wala mwenyewe hana wivu ule wa kupitiliza, ni wa kawaida tu, lakini kuna wanawake wengine sijui ni vipi yani kwamba lazima tu afanye jambo mpaka wewe mume uone wivu, akukere tu. Jamani, hawa wanaume wanawapenda jamani, ndio maana wamewatafuta huko wakawaoa na nini. Sasa mbona wamletea masababu? Hana wivu wa hivyo, wanamsababisha mpaka anakuwa na wivu mwingi namna hiyo. Kwa mfano, usiutibue wivu wa mumeo. Yani vipi? Hebu nisikilize hapa. Ukifanya hivi utautibua wivu wa mumeo na hata wewe mwanaume pia. Lakini sana haya yatokea kwa upande wa wanawake. Sijui kwa sasa hivi kama wanaume nao wamezidi, maana kuhusu swala la kusengenya sijui wanawake hivi sasa kama waweza wanaume, maana zamani kwa wanawake tu, lakini sasa wanaume mwanangu, mpaka msikitini watu wanapeana ubuyu tu. Sasa hili la wivu, ili la kusababisha wivu sijui, yani ahyanan wakati mwingine kad tadfa'u almar'atu zawjaha lilghaira, anaweza akamsababishia mwanamke mume wake kuwa na wivu tena wa kupitiliza. Vipi atamsababishia? Ni kule kwamba tatahaddathu amamahu an shakhsin ma wa tuthni ala alkathiri min sifatihi wa akhlaqihi. Mwanamke anaweza akamzungumzia mtu fulani mbele ya mumewe na akasifia zile sifa za yule mume na tabia zake. Wapo wanawake wa hivyo. Wanaume tuna wivu wa kawaida, lakini kwa mtindo huu wivu unapanda maradufu. Kama una mtu ana wivu na sukari hapo hapo na presha hapo hapo, mtawaua waume zenu. Mtu anamzungumzia labda mchezaji mpira, mimi yule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke huyo hajakusifia wewe hata mara moja, amsifia mchezaji mpira, sitaki kuwataja majina hapa, amsifia mimi yule akiwepo uwanjani. Mambo ya mpira kwanza yakuhusu nini mwanamke mzima wewe jamani? Haya, tuzungumzie mifano. Au mimi hata kama ni shekhe wampenda, ni shekhe wako ndio, lakini sasa sio hivyo. Shekhe yule mimi nampenda, wazungumza mbele ya mumeo, akisimama ule roho yangu taratibu yaishie humo moyoni mwako, mwache mume aseme yeye mwenyewe, bwana shekhe yule sasa atami kama wewe, usiongeze, maana hapo kalianza mwenyewe, kalianzisha mwenyewe hapo. Kwa hiyo usimsifie mtu mbele ya mumeo kutokana na tabia zake. Pengine mumeo tabia zile hana, pengine mumeo misuli ya nani hana, mumeo hana ndevu, ndevu zake yule azeeka vizuri tu, mcha Mungu ule, ukimwona yule mcha Mungu unapata raha ndevu zake. Sasa wewe watafuta kuachwa, mumeo hana ndevu, mcha Mungu kweli ana ndevu zake safi, anazitunza vizuri. Sasa wewe amsifia mcha Mungu mbele ya mumeo, hii ni balaa unalianzisha. Lazima hata mimi lazima msifie mcha Mungu mbele yangu bwana, nitakubali wapi bwana? Hata kama ninazo na mimi ndevu pia sikubali. Hapo wivu lazima upande ya 100% yani. Kwa hiyo kina mama, msiyafanye haya mbele ya waume zenu, na nyinyi wanaume pia wamsifia mtoto wa kike mbele ya mkeo, maana yake yule kwa kupika yule mtoto amefunzwa kwa, yani mkeo hapiki, kwa kutengeneza mkate wa kumimina yule, kwa kutengeneza shorba yule. Tuepuke hivi vijisababu sababu vya kuleta migogoro katika nyumba. Hivi vitu hivi havifai jamani. Lazima wazni alkalama idha nataqt, lazima upime maneno ambayo unataka kuyatamka. Je, hayatomuumiza mwenzangu? Hivi ndio inavyotakiwa twende katika ndoa. Naam. Au kad tatahaddathu azauja an khatibiha sabiq, au mwanamke zakamzungumzia mtu aliyemposa kwanza kabla ya kuposwa na huyo akaolewa. Maana aliposwa lakini ndoa haikuwa. Ya nini uje umzungumzie mtu aliyekuposa mara ya kwanza mbele yangu au mbele ya mumeo?
Ya nini wewe mtoto wa kike una nini? Lakini mtoto mbona unatafuta balaa wewe? Wivu umelala, usiwaamshe, weza ukatiwa makofi hapo. Au weza ukatandikwa talaka, nenda kwa wewe nani wako. Maana mtu pale anapata shaka. Hii ni vitu vinaita shaka kwamba kwa nini anamsifia, yani ameshindwa kuvumilia mpaka anamsifia huyo alomposa mara ya kwanza mbele yangu mimi. Lazima wivu uamke. Usimsifie huyo aliyekuposa alafu ndoa haikuwa. Wewe zuia tu, wewe katika mazingira mengine tena yale ndio yashapita, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Na wewe nayo usimsifie huyo uliomposa alafu ndoa haikufanyika, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa riski. Mtu anaweza akaposwa na ndoa isiwe, mtu anaweza akaposa na ndoa isiwe. Sasa kuna watu hapo kwenye posa, ndio posa wanaona kama ndio tayari amemwoa mke. Sasa watoto wa kike, mtu ameposwa tu basi ndo anajiachia kila kitu, mwanaume anamaliza kila kitu kabla ya ndoa. Si mumeo huyu, ni haramu kumwachia kila kitu, alafu mapenzi yote yanaishia huko kwenye posa. Watu wakiingia kwenye ndoa inakuwa azawaju maqbaratul mahabbati wal mawadda. Ndoa inakuwa sasa ni makaburi ya kuzika yale mapenzi. Maana mapenzi yalikuwa ni kule mpaka mnaoana yamekufa na nini, ndio mwisho wake hapo. Mshamaliza kila kitu kule, au nusu ya mapenzi yamemalizika kule. Wanasema azawaju, wanasemaje ile nini, alhubbu, wanasema kabla zawaji ustura, yani upendo kabla ya ndoa ni vigano vya alinacha, yani ni ndoto za alinacha. Mapenzi yako ndani ya ndoa. Sasa wewe bado hujaolewa, bado hujaoa, tayari mwapelekeana vyakula, mwakutana huko. Na wengine hata yule mume hajafika kule kwenu akasema, akaja akajitokeza, mwaitana nyinyi wenyewe wachumba. Mbona mwadanganyana nyinyi? Uchumba gani wenyewe watoto? Na nyinyi wazazi nao watu wameposana, basi kutwa enda kwa mchumba wake. Hivi kweli kweli kweli, enda fanyaje kule mchumba wake? Kuna kitu gani kinachomuhusu yeye kule? Mchumba wa kiume anaruhusiwa kuja hapa na watu wapo, na yeye pia anaweza kwenda kule kwao naye akachunguza chunguza. Maana wajue wakwe zako kabla ya ndoa yako, wajue wakwe zako kabla ya ndoa yako pia hii, lakini kuwe na mazingira mazuri. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, wewe dada yangu, usizungumze ukamsifia mtu mbele ya mumeo, au mtu aliyekuposa huko ukaja ukamzungumza hapa, au mume ambaye alikuoa alafu akaja akafa, unamsifia mbele ya mume wako ambao unaye leo, au unamsifia mume ambaye uliachana naye mbele ya, si mlishaachana? Haya ni mambo ambayo yanaamsha wivu. Tena hapa unaamka wivu wa kupitiliza, si wivu ule wa kawaida. Maana kabla hujasema haya, wewe mume, wewe mke, wivu uko pale pale ule wa kawaida, lakini kwa kuyasema haya wivu unakuja kwa kupitiliza sasa. Lakini haya pia unaweza kuwa pia ukaleta wivu wa kawaida, lakini sio vizuri. Usiwaamshe wivu wa mumeo, acha uwepo ule ule wenyewe tu kama ulivyo, lakini wewe usiwe sababu tena ya kuamsha ule wivu. Naam, kullu hadha yadfa'u zawja nahwa alghayra daf'an fayasubbu jama ghadabihi alaiha. Yani haya mambo ya kusifia, sijui mume wako aliopita, mpenzi wako aliopita, sijui mume khatibu aliokuposa ni haya yanampeleka mume awe na wivu mwingi sana, alafu fayasubbu jama ghadabihi alaiki, anamimina sasa, analimwaga lile, analimimina lile jagi la ghadhabu zake kwako. Weza ukapigwa mateke, weza ukapigwa makofi, ukatolewa ngeu, mdomo ukawa au tiliki tena lipstick huo umelikoroga mwenyewe, sasa wambia ulinywe. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo usifanye hivi. Kwa hiyo tunachozungumzia hapa, wivu wa kupitiliza. Twalizungumza sana ili takriri, takitwarudia na kurudia na kurudia, ili lipate kutarakaz, litulizane katika akili zetu, akili zenu ndugu zangu watazamaji wa Kishki TV. Huu wivu usiokuwa na macho huu jamani unasababisha matatizo. Narudia tena, wivu usiokuwa na macho unasababisha matatizo.
Nitatoa mifano mingine ya wivu usiokuwa na macho. Nitatoa mifano mingine ya wivu usiokuwa na macho. Ni upi? Nifuatilie vizuri. Antaghara almar'atu min birri zawjiha li ummihi au liikhwanihi au liakhawatihi, ni kule kuona wivu mwanamke kumwonea wivu mume wake pale anapomtendea wema mama yake au ndugu zake wa kiume au ndugu zake wa kike. Wapo wanawake wa namna hii kwamba mtu anamtendea wema, anamnunulia nguo mama yake, anampa chakula kizuri mama yake, yaani vile inavyotakiwa. Wabilwalidaini ihsana waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahmah waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa nini Bwana Allah anasema namna hiyo alafu asimtendee wema mamake? Wewe ni nani? Utendee wewe tu, yani ni wewe tu. Mtu asimtendee wema mamake, wivu unakuja. Huu ni wivu wa kipuuzi. Wivu huu si wivu, ni upuuzi. Ndio ule wehu. Wewe watu wakwambia bwana, ukipenda boga upende na ua lake, wewe unakwenda wapi? Mzaa chema shina nani tawi alikosi shina, shina ndio huyu mama. Wewe ukidili na huyu mama ukienda naye vizuri, utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Mwache tena, muhimiza kabisa. Mimi ukimfanyia mambo mazuri mama, yani unamuhimiza kabisa. Mama naye anamshika sikio mwana, akamwambia ukitaka kuniudhi mimi mamako umwache huyu binti leo, au umuudhi huyu binti leo, wewe na mkwe wako ndio hamuelewani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena wamfanyia wivu. Wamfanyia wivu. Akija hapo nyumbani pamechinjwa kuku, mtu kanunua kuku, kanunua bata, kanunua sijui nyama gani, mama amekuja, we wenda kumpa mguu, kagua kanani, kapapate sijui nini wewe bwana. Kwa hiyo wivu huu ni wivu usio kuwa na macho, wa kumfanya mtu asimtendee wema, kumwacha mume asimtendee wema mama yake wala ndugu zake wa kike wala ndugu zake wa kiume. Achana na wivu huo, utaachwa, utatoka nyumbani. Kwa leo tuishie hapa, nifuatilie tena mambo yanakuja mazuri zaidi katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.